Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Dunia Duara yenye mkusanyiko wa habari kadha wa kadha. Jina langu ni Eda Chikawa, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Kasim Yasin.
Naam, asante sana Eda Chikawa. Na mtazamaji, na haya ni miongoni mwa tuliokuwa nayo kwa siku hii ya leo.
Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na wadau kutoka sekta za umma na sekta binafsi inaendeleza sekta ya viwanda kulingana na hali halisi ya soko.
Pamoja kama alivyosema mheshimiwa hapa, tukae nayo pamoja na timu ya wataalamu na nini, halafu tuangalie wao waliliangalia vipi na sie tushauri itakuwaje yani.
Sasa pamoja na kazi hiyo, kuna kazi kubwa sana nyingine ambayo inafanyika ni kujenga kingo za mto.
Tukianza na taarifa inayosema ukatili wa kijinsia kwa wanawake nchini Tanzania umeongezeka, na hii ni kulingana na ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2019, huku ukatili wa kisaikolojia ukiwa umeongezeka. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania, Bi Anna Henga, amesema kuwa ukatili wa kijinsia kwa wanawake umeongezeka hivi sasa kulingana na ripoti ya mwaka 2019 iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Kwenye hii ripoti ukatili kubwa sana ulikuwa ni dhidi ya watoto. Yaani ilikuwa ndio matukio mengi zaidi ambayo tuliyakusanya ni dhidi ya watoto. Na hasa ukatili wa kingono ni mkubwa sana. Na ukatili wa kingono sio barabarani, ukatili wa kingono majumbani. Na wanafanywa na watu wa karibu. Utakuta mjomba ndo anambaka mtoto, baba mdogo anambaka mtoto, anamlawiti mtoto, au msichana wa kazi kamchoma mtoto, au mama kamchoma mtoto, kadokoa mboga kamchoma. Kwa ni ukatili wa watoto kwa watu wa karibu, au mwalimu kamlawiti mtoto, au kiongozi wa dini kwenye Sunday school kwa makanisani na kwenye zile madrasa. Kwa ni watu wa karibu ambao wana dhamana ya watoto. Ndio walikuwa matukio yanayoongoza sana. Alafu baadaye ndio ikaja masuala ya ubakaji pia. Ubakaji sasa ni wote, watoto wa kike pamoja na watu wazima wanawake, na ukatili wa kijinsia. Baadaye ndio mambo mengine kama ya civil and political rights, haki za kisiasa na kiraia. Mnakumbuka mwaka jana tulikuwa tunatoa pia matukio ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo pia haki za kiraia na kisiasa, watu kupoteza, watu kupigwa, watu kunyimwa haki yao ya kushiriki kwenye masuala ya uchaguzi na demokrasia pia ilikuwa yamejikita sana. Haki za wanahabari.
Ukatili wa kisaikolojia kwa wanawake umeonekana kuongezeka kwa kiasi kikubwa katika jamii zetu, na jamii imeshauriwa kuyafikisha masuala haya ya unyanyasaji kwenye vyombo vya dola.
Lakini ukatili wa kisaikolojia dhidi ya wanawake ni wa siku nyingi. Ni wa siku nyingi na unafanyika sana sana sana, hasa Tanzania bara. Hiyo kutukanwa, kushikwa sehemu za siri, kushikwa baba mtu anashikwa kifuani, au anasemewa maneno mabaya tu, labda ana maumbile fulani, watu wanaanza kumpigia kelele, wanampigia miluzi. Yote hayo wanawake wamekuwa wakipitia sana. Na kwenye ripoti yetu tutaona pia matukio hayo ya ukatili wa kisaikolojia dhidi ya wanawake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Lakini hatutoki kuendelea kukivumilia. Ni kuwaelimisha wanawake wajue kwamba hii ni haki yao, wakifanywa hivyo waweze kukataa. Lakini cha pili, yule mtu ambaye anafanya hivyo, anayefanyiwa hivyo alipoti kituo cha polisi. Kituo cha polisi wachukue hatua. Niliona kule Mwanza kuna watu wawili ambao tulikuwa tumewafundisha waliweza kukataa kufanyiwa hivyo vitendo. Walikuwa na kwenye daladala, mmoja akashikwa ziwa na kondakta. Alienda polisi na yule kondakta alichukuliwa hatua. Kwa hiyo ni kukataa, yani usipokataa ukatili wa kijinsia hauwezi kuisha. Ni kukataa na kuwafikisha kwenye vyombo vya dola.
Vipi kuhusu kuripotiwa kwa visa hivi katika mamlaka husika, hali ipoje?
Ukiangalia matukio ya mwaka 2000 kwa mfano na 15 na 16 na 17, yani inakuwa inapanda, grafu inapanda. Kwa hiyo watu wanaongezeka, wanapata elimu zaidi. Sasa saa nyingine mpaka tunapata confusion kwamba je, ni kwamba matukio yanaongezeka au watu wanapata uelewa zaidi? Kwa sababu inapanda juu. Kwa hiyo tunahitaji kwa utafiti kingine kuona kwamba je, ni matukio kuongezeka au watu wanaelewa, kwa hiyo wanajua wapi pa kwenda. Kwa inaongezeka sana hasa maeneo ya mijini, inaongezeka, lakini pia jinsi ambavyo wameweka madawati ya jinsia. Zamani mtu alikuwa kama akinyimwa haki zake kwenye masuala ya kijinsia anakwenda tu kwenye polisi, anakwenda pale inakuwa tu kosa la kawaida. Lakini sasa hivi inakuwa ni kosa la kijinsia kama amenyimwa labda na kwenye mahusiano.
Kituo hichi kimeendelea kuhimiza mamlaka mbalimbali kuheshimu na kulinda haki za binadamu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoendana na viwango vya kimataifa na kitaifa. Selemani Mainya, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge amewataka TARURA kumbana kikamilifu mkandarasi anayejenga daraja la Ulongoni A na B kukamilisha ujenzi wa daraja hilo kabla ya mwezi wa 6. Ipiana Suleiman anaarifu zaidi.
Pamoja na kwamba mmeona ujenzi mzuri wa daraja unavyoendelea, ili daraja wakati linajengwa, lakini vile vile na barabara hii itatengenezwa kila upande kwa kiwango cha lami. Sasa pamoja na kazi hiyo, kuna kazi kubwa sana nyingine ambayo inafanyika ni kujenga kingo za mto. Kitaalamu anasema unafanya river training. Changamoto kubwa ya mto huu ni kwamba mto unaendelea unapanuka kwa kingo zake kuliwa na maji. Sasa kinachofanyika ni kujenga kingo zile na sehemu zile nyingine zitajazwa udongo ili kupunguza ukubwa, upana wa mto. Lakini hiyo vile vile itasaidia katika changamoto kubwa ambayo tunao Dar es Salaam. Unaona sehemu za mito, sehemu nyingi nyumba zina udongo unalika na maji na nyumba zinaporomoka. Kwa unapofanya river training au unajenga zile kingo za mto, itasaidia kwanza kupunguza upana wa mto, lakini vile vile kufanya zile nyumba zilizo pembeni ya mto, jirani na mto, zisiweze kuanguka kwa sababu udongo ule hautaporomoka tena. Kwa hapa ni kazi kubwa sana na mradi huu ukamilika utaweza kutatua changamoto nyingi za wananchi, utasaidia daraja hili na barabara hii kupitika wakati wote, lakini vile vile utasaidia kuhakikisha nyumba za watu haziporomoki kwa sababu kingo za mto zitakuwa zimejengwa. Na ni mradi mkubwa na wameanza kujenga sehemu kubwa tu kama ambavyo mnaona. Kwa hiyo ni swala muhimu sana, hatuzungumzii daraja peke yake, lakini tunazungumzia vile uhifadhi wa mazingira kwa kujenga kingo za mto ili kuhakikisha mto hauendelee kupanuka, ambapo utahakikisha kwamba daraja letu linaendelea kuwa salama, lakini na makazi wananchi yanaendelea kuwa salama sababu kingo hazitatafunwa tena na nyumba hazitaporomoka. Kwa hilo ni swala ambalo ni la msingi na linatatua changamoto kubwa tulionayo katika mkoa wa Dar es Salaam.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Profesa Riziki Shemdoe amesema kuwa serikali ina wajibu wa kusimamia na kuweka mazingira bora ya biashara.
Amesema hayo wakati wa maadhimisho ya pili kufanyika Tanzania ya Kaizen yaliyokusanyisha wadau mbalimbali wa viwanda vidogo SIDO na viwanda vikubwa. Tupate taarifa zaidi kutoka Akley Mkumbata.
Akizungumza katika maadhimisho ya Kaizeni yanayofanyika kwa mara ya pili Tanzania tokea yaanzishwe hapa nchini, Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Profesa Riziki Shemdoe amesema kuwa serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara ina jukumu la kuweka mazingira bora ya biashara sambamba na kupitia mapitio ya sera.
Kama ilivyo katika nchi nyingine duniani, ni jukumu la serikali kuweka mazingira bora ya biashara ambayo yanachangia kuifanya nchi kuwa ya ushindani zaidi katika uzalishaji na shughuli nyinginezo za kiuchumi. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kutoa miongozo mbalimbali ya kusimamia utekelezaji wake kwa kila sekta na kushauri namna ambavyo kila mhusika anavyowajibika katika kukabiliana na mapungufu yaliyoko katika kutatua kero za wananchi. Hivyo, Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na wadau kutoka sekta za umma na sekta binafsi inaendeleza sekta ya viwanda kulingana na hali halisi ya soko la dunia na malengo ya mipango mipana ya maendeleo ya nchi yetu. Wizara pia inasimamia utekelezaji wa sera za maendeleo endelevu, sera ya viwanda vidogo na biashara ndogo, yani SMEs, sera ya taifa ya biashara na maendeleo ya masoko ya mazao ya kilimo. Ndugu zangu, ni vyema tukaelewa kuwa Kaizen ni moja ya mipango ambayo sera hizi zote nilizozieleza zinaweza kufikiwa kama tunaweza kuiweka na kuitumia falsafa hii ya Kaizen.
Aidha, kwa upande mwingine, Profesa Riziki Shemdoe amesema kuwa njia pekee ya kufikisha falsafa za Kaizeni kwa wadau mbalimbali na makampuni ni kupitia maadhimisho haya mahususi.
Ndugu washiriki, kwa kuzingatia kuwa falsafa ya Kaizen ni dhana ngeni nchini na kwamba kasi ya kuenea kwake bado ni ndogo, Imekuwepo haja ya kufanya maadhimisho ya siku ya Kaizen nchini Tanzania.
Hata hivyo, naye mhandisi Ramson Mwirangali, mkurugenzi idara ya maendeleo ya viwanda, amesema kuwa lengo la maadhimisho ya Kaizeni ni kutoa fursa kwa wadau mbalimbali pamoja na kuwajengea uzoefu na uwezo kuhusiana na shughuli za viwanda hususani huko mikoani.
Kujifunza na kujadili kwa kina kuhusu matumizi ya falsafa ya Kaizen katika uongezaji uendelevu wa ubora na tija viwandani.
Lakini pia Mlimani TV ikakutana na mshindi wa kwanza katika kitengo cha wakufunzi wabobezi kutoka shirika la kuhudumia viwanda vidogo na meneja wa SIDO mkoa wa Arusha, Nina Nchimbi.
Baada ya mimi kuibuka mshindi, ningependa kuchukua nafasi hii kuambia makampuni, taasisi na shughuli nyingine zozote kwamba dhana nzima ya Kaizen inasaidia kuondoa upotevu, lakini kuimarisha ubora, lakini vile vile kuongeza thamani na tija katika viwanda vyetu Tanzania, na sio tu viwanda bali maofisi pia. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watu wote waweze kushiriki katika dhana hii ya Kaizen katika kuongeza tija, ubora na ufanisi katika shughuli za kila siku.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Magharibi B ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Hamida Musa ameiagiza kamati ya shehia ya Chunga kumsimamisha mwananchi aliyejenga ukuta katika eneo la njia ya maji. Tupate taarifa zaidi.
Agizo hilo amelitoa wakati alipofanya ziara na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Magharibi B kufuatia wakazi wa Fuoni Chunga kulalamikia kuingiliwa na maji kutokana na ujenzi wa ukuta katika njia za maji na kuachwa sehemu ndogo ambayo maji hushindwa kupita na kuingia katika makazi ya wananchi. Mkuu wa wilaya hiyo ya Magharibi B Hamida Musa Hamisi ameagiza wasimamizi wa ujenzi huo kufanya mapitio ya kitaalamu kutokana na wananchi kuwa na hofu ya mitaro hiyo ya barabara inayotoka Fuoni kuelekea Kombeni.
Kwa hiyo kwa hapa nimekupa maagizo mangapi sheha? La kwanza, matobo yaongezwe. La pili, mashimo yakasafishwe, taka zitolewe. La tatu, walokutwa na misumeno na nini wahusika waletwe. Tena OCD tukiwaleta tunawashtaki. Sote kwa pamoja tumeshaona na tushasikia mlichokisema, lakini wenzetu wakala atasema, mkurugenzi yeye kama wakala anosimamia ujenzi wa barabara anazungumzaje? Manake na yeye hii kazi waliitoa kwa mkandarasi. Kwa hiyo bila shaka waje wakae pamoja, tuwape hiyo nafasi. Lakini na wenzetu kamisheni ya maafa wapo na wao watasema, ili msikie na mjue kwamba hili limefanyiwa kazi kama ilivyoahidiwa, kwamba mmeleta malalamiko, tumekuja kukagua eneo, tumeshaona tathmini itafanywa. Leo tumefanya tathmini ya kutizama, lakini na imani wenzetu wakala watakuja kufanya tathmini ya kitaalamu kuona tatizo litakuwa vipi na linaondolewaje. Kwa hiyo tumsikie yeye, mumsikie, msije mkasema mkuu wa wilaya alisema peke yake. Na watu wa maafa na wao watasema yao, kwa sababu kila mmoja ana jukumu lake, sawa?
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa wakala wa barabara mhandisi Fauzi Sindi Hassani amesema kuwa watafanya mazungumzo na aliyepewa mradi huo na serikali kwa lengo la kufanya utafiti juu ya mitaro hiyo anayojenga isilete athari kwa wananchi.
Kwamba ili suala tunalichukua kwa vile tulipa mkandarasi Mchina, wananchi mlikuwa mnamuona Mchina alikuwa anajenga. Kwa hiyo kwa upande wa wakala wa barabara ambayo inayowakilisha pia wizara, tutalichukua hili suala kwenda kujadili, tukae nao pamoja kama alivyosema mheshimiwa hapa, tukae nao pamoja na timu ya wataalamu na nini, halafu tuangalie wao waliliangalia vipi na sie tushauri itakuwaje yani. Kwa hiyo tunalichukua hili, baadaye tutaleta mrejesho kwenu.
Hata hivyo, wananchi wa maeneo hayo wamesema kuwa historia inaonyesha kwamba tokea zamani maji ya mvua kubwa ikinyesha hupita katika eneo ambalo kwa sasa umejengwa ukuta huo.
Tokea ukoloni hata ile kuta bado mwenye shamba yupo. Ikinyesha mvua maji yanapita pale yanakuja huko. Ikishanuka mvua basi yanaingia humu.
Kwa hiyo yanaingia humu.
Sasa kujajengwa kuta hili hapa na mbele yake hapo iko nyumba hapo, ikajenga kuta lile kule, ndo akazuia, ikawa maji huku hayaji, ndio akawa yanazamisha nyumba zile.
Kukawa kuna sehemu tukaambia sasa hatuna jinsi ya kufanya, lazima tukapatoboe pale maji Yaje yaingie humu ndani, ili kwa sababu tunajua kwamba huku kuna shimo, hakuwa hakuwezi kuathirika, yatakuja kuingia ndani ya shimo. Tukapatoboa pale, tulipopatoboa si muda mrefu akaja akapaziba.
Na ukiangalia sasa hivi mtaro ambao uliotoka zake kutoka msikiti wa Arabu kule umeletwa moja kwa moja unapita zake hapa na unakuja zake hapa. Kuna mtaro ambao uliochimbwa miwili, mbavu wa huku na ubavu wa huku. Kuna msikiti huko mbele huko, yote analetwa zake hapa. Hapa mwanzo toka sisi tupo hapa tunazaliwa, hapa ingii maji, panakuja maji ya kawaida tu. Lakini sasa hivi mpaka haya maji ambayo yalioingia mara hii ambayo mvua ilionyesha ndogo tu, ndani ya picha pia tunayo.
Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, na sasa ni wasaa mapumziko mafupi, tutarejea na habari za michezo na burudani. Usiondoke.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika habari za michezo leo hii, Taasisi ya Sheria na Haki za Binadamu nchini imezindua tukio la Haki Marathon kwa lengo la kupinga vitendo vinavyokiuka haki na usawa ikiwemo unyanyasaji wa wanawake. Alfred Kavishe ana undani wa habari hii ya kimichezo.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia kwa mtendaji wake mkuu Bi Anna Henga leo hii wamezindua rasmi mbio za marathon zinazokwenda kwa jina la Haki Marathon, mbio zinazotarajiwa kuanza kufanyika Machi 6 mwaka 2021. Utaratibu wa tukio hili unawekwa wazi na mkurugenzi huyo.
Haki Marathon inatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi kama nilivyotaja, tarehe 6 mwezi wa 3 katika uwanja wa Farasi uliopo mkabala na Green Sport Park, Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Washiriki wataanza kufanya mazoezi ya viungo kwanza kabla ya kushiriki mbio hizi. Tunategemea zaidi ya watu 1000 watashiriki katika mbio hizi kwa mgawanyo wa makundi matatu, ambapo kundi la kwanza watakimbia umbali wa kilomita 21. Wataanza mazoezi ya viungo kuanzia saa 5:30 asubuhi, saa 11:30 alfajiri, na kufuatiwa na mbio zitakazoanza saa 12:30 asubuhi na kukamilika saa 3:30 asubuhi.
Je, ni ipi dhima ya imani yao katika tukio hilo?
Tunafanya Haki Marathon kwa lengo la kukuza uelewa kuhusu umuhimu wa kulinda na kuheshimu haki za binadamu hapa nchini, na hususani haki za kundi maalum la wanawake. Ndio maana utaona tarehe 6 mwezi wa 3, ikiwa siku mbili kabla ya siku ya wanawake duniani, tarehe 8 mwezi wa 3. Haki Marathon ni sehemu ya kuongeza uwajibikaji na uwazi katika kulinda na kutetea haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kukemea na kukomesha unyanyasaji wa kijinsia nchini Tanzania.
Aidha, ameongeza kwa kusema kwa kupitia tukio hilo jamii itaweza kupata maendeleo endelevu.
Vile vile, kama kauli mbiu yetu inavyosema, haki ni maendeleo, tunaamini kwamba iwapo haki za binadamu zitalindwa, jamii itaweza kupata maendeleo endelevu na wananchi wetu watajua umuhimu wa kukemea vitendo vya unyanyasaji wa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Fikiria wanawake 3700 wamefanyiwa ukatili. Manake hawa wanawake hawaendi shambani, hawaendi sokoni, hawaendi kazini, hawaendi sehemu yote kufanya vitu vya maendeleo. Kwa hiyo unapomvunjia mtu haki, maana pia maendeleo ya nchi yanapungua au yanashuka. Kwa hiyo tunategemea Haki Marathon tutatuma hizi jumbe kwa ajili ya kuhimiza watu waheshimu haki za binadamu, hususan haki za wanawake.
Taasisi hiyo imesema kama wakiendelea kupata ushirikiano katika kulinda na kuheshimu haki za binadamu, wanaamini kufikia mwaka 2030 nchi itaweza kufikia maendeleo endelevu yaliyodhamiriwa. Alfred Kavishe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hii ndio tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Eda Chikawa pamoja na mwenzangu.
Na mimi ni Kasim Yasin. Shukran sana kwa wote waliofanikisha kufikia kwa taarifa hizi. Mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa.